Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kila mtu anajua changamoto yake. Mifupa ifurahi. Mifupa ifurahi. Moyo ifurahi. Figo ifurahi. Ini ifurahi. Koo ifurahi. Kwa jina la Yesu. Kusanya uchafu popote. Popote unapoumwa. Wanasema huyu hatapatikana tena. Kama kuna ilizi, kama kuna zindiko ulinyweshwa au ulilishwa na mtu, zindiko lote lile, uchawi wote ule, na uamuru kwa mamlaka aliyopewa na Yesu, utapike kama tabaliko. Tapika hiyo zindiko ile, tapika hilo ilizi, tapika hilo zindiko, tapika hilo ilizi, liwe kwenye utumbo, liwe kwenye ilizi, limejifunga kwenye utumbo. Ilizi kwa jina la Yesu, toka nje. Ilizi toka nje. Roho ya kuchanganyikiwa, ilizi, naita ilizi, naita dawa uliyopewa na mume wako, dawa uliyopewa kwa mganga. Huyu ucheza naye huyu, huyo mke wa mganga huyo kutoka Ukerewe, alikuwa kama kichaa. Narudia, ilizi, ilizi. Kama kuna mume wako amekufunga popote pale, ili ukipata hela achukue. Kama kuna mwanaume amekufunga au mama yako au mama mkwe au nani, chochote kilichokufunga maisha yako yote, kilichokuziba, kinachokuumiza, na kiamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti, tapika, tapika moja, tapika mara ya pili. Yako na waziri, kamishna, wakuu wa siasa, wakuu wa elimu, narudisha connection. Tapika kinachokuzuia, tapika kinachozuia mahusiano. Asante. Asante Yesu. Asante Yahweh. Asante Mungu wa Ibrahimu. Asante Mungu wa Isaka. Sema furaha. Furaha. Furaha, ongea kutoka moyoni. Furaha. Furaha ya Yesu na mtume wake na mama mtume ije kwangu. Kama tumerekodi tena, furaha. Furaha kwenye figo. Furaha kwenye ini. Furaha. Sema uchungu wote, hasira yote, ghadhabu yote, maumivu yote. Sema uchungu. Uchungu. Nimesema kamata kwenye kosa, sema wachie. Uchungu. Maumivu ya zamani. Maumivu ya zamani yanayozuia nisiende mbele, nisifanikiwe. Maumivu, machungu. Sema toka nje muda huu kwa jina la Yesu. Na bishop kama sio wa Yesu linaondolewa kwa jina la Yesu. Alisema mimi sichangamani. Mungu achangamani. Mungu alikuwepo, yupo, atazidi kuwepo. Mungu alifanya na Elia, akafanya na Elisha, akafanya na Mtume Paulo, akafanya na Mtume Petero. Leo anafanya na sisi na atafanya na wengine wanaokuja. Chochote kile ambacho sio cha Yesu, chochote kile ambacho ni cha shetani, chochote kile cha Freemason, wapinga Kristo, wapinga nguvu zake, wapinga kazi zake, Wote hao ni Freemason. Sema out. Out. Come out. Out. Kwenye kitovu ulipofunga, sema natapika hiyo sumu. Tapika. Tapika. Iko juu ya waganga wote. Ambacho Yesu anafanya, hakuna mganga wa kusema tapika kutapika. Au mtumishi wa shetani yeyote ila agent wa falme wa giza. Ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yuko juu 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 zaidi. Alisema nitakapokuwa nimesha kuinuliwa juu, wote nitawavuta kwangu. Nami nasema Yesu ametuvuta kwake. Yeye Yesu amejaa ishara. Yesu ni wa miujiza. Yesu alipatikana kwa mimba ya miujiza. Yesu, unapotamka Yesu unaongelea miujiza, ishara, maajabu. Ndio maana ya Yesu. Unaweza kuwa unatafuta Mungu au unaabudu Mungu. Kwa sababu mwalimu wetu Yesu Kristo wa Nazareti ni mwalimu wa walimu. Tunayoshuhudia, Biblia inasema hivi, Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitawaitikia, nitaonyesha mambo makubwa na magumu msiyojua. Sasa wachungaji, mitume, manabii wametudanganya. Mungu ni mpya, alikuwepo, yupo, atazidi kuwa. Anayetenda leo apashwe arudie kesho, kwa sababu alikuwepo, yupo. Na Mungu wa ishara na maajabu. Mungu amejaa ishara na miujiza, na miujiza yake haina mwisho. Kasome kitabu cha Kutoka sura ya 2, sura ya 3, sura ya 4, sura ya 5. Muujiza aliyotenda leo akaita inzi katika nchi ya Misri, kesha ukurudiwa. Kesha alileta chura, kesho kutwa akaleta damu. Kwenye store ya Yesu, I mean, kwenye store ya Mungu pamesheni miujiza mingine bado imeshaozeana, haijatoka nje, dunia tujaiona. Pamejaa maajabu ambayo mpaka leo haijatolewa nje. Yamo kwenye godown, kwenye store. Ni sawa sawa, unaona kama kina Bare sawa, wanahela mpaka magunia mengine yamelalia na mule. Ndivyo ilivyo kwa Yesu. Kwa Yesu pamejaa kupitia Roho Mtakatifu kwenda kwa watumishi wake, pamejaa maajabu. Wewe angalia kama huyu dada, wewe kwa sababu huyu ametoka ndugu yao na huyu dada yao na huyu, si ndio umeona nyie? Alikuwa anaishi wapi? Dodoma, si ndio? Uangalie damu aliyotapika na chote kilichotapikwa. Lakini kwenye ibada au wote wengine mlikuwa kwenye ibada leo, mbona haikutokea hivi? Na baada ya saa hizi nasikia ameniambia pumzika mwanangu. Sasa sijui atafanya nini tena baadaye, kwa sababu Mungu sio 2 kujumlisha 2 kama dini ilivyofundisha. Mungu ni wazigizaga. Pi p kutoka kipeo cha 3 kugawa kwa 4 is equal to 1. 1 minus 2 is equal to 3. Tafuta jibu. Amina. Amen. Mungu ni mkuu wa sayansi. Mungu ni pi p kipeo cha 2 kutoa 1 sawa sawa na 7 minus 5 divided by 1 is equal to 3. What is P? Hello? Unakumbuka hilo swali ulipokutana nao shuleni? Ulitoa macho kama fundi saa, ukabaki umeangalia uelewi. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Mungu ni zigizaga. Mungu ni zigizaga, wana wa Mungu. Dini zinatudanganya. Mungu hana majibu. Wewe mwenyewe ulivyoumbika ni muujiza. Wewe ulivyo hapa, sura yako ulio nayo, kajiangalia picha ya utotoni na leo, kama wewe sio muujiza. Alafu mnasema miujiza ilishapita na wakati, mnadanganya wachungaji wenu. Za hawana hawajui. Mungu ni wa miujiza, ni ishara na maajabu. Mungu ni mvumbuzi. Ndio maana madaktari Buganda hawa hawezi kuambia umepanda bila kufanya utafiti. Tabibu mkuu, mkuu wa miti yote, mkuu wa mawe yote, mkuu wa udongo, mkuu wako wewe. Hakuna definition ya kumjua Mungu. Lemi unajidanganya. Kwanza jidefine wewe mwenyewe ulivyo saizi. Angalia vichwa vyenu vyeusi. Kesho unaweza kaamka kichwa kimekuwa cheupe. Ulimwambia Mungu kwamba zinye. Alafu unasema eti Mungu mnadanganya wachungaji wenu. Miujiza wanadanganya watu. Una Mungu anayekuongoza. Unajiongoza ulichosomea. Umesoma Bible knowledge, umesoma vitabu vimejaa kichwani kama mganga, unafundisha tu neno la Mungu unaweza kusoma. Kazi ya Mungu haisomewi, ni wito. Ni wito. Yohana 7:15. Kazi ya Mungu ni wito. Anafundisha yeye mwenyewe. Chuo Alichoitwa Musa kutoka Misri. Na Mungu anachunga ng'ombe, akaenda Misri kwa maajabu. Ni chuo gani alisoma? Maajabu ambayo ilionekana Misri nzima ikatetemeka. Amin, hajanielewa. Mungu aliyemtumia Paulo aliyekuwa akiua watu, Matendo ya Mitume sura 9, ni mtu aliyekuwa akiua watu, lakini ile nguvu ya Mungu ilimchange Paulo katika Matendo ya Mitume sura 9. Huyo huyo akaenda kuhubiri Makedonia. Alipita chuo gani? Mwambie mwenzako kalia hapo. Mungu, wewe mwenyewe ni mfano wa Mungu. Katika Mwanzo sura 3. Mwanzo sura ngapi? Kaisoma ukifika nyumbani kabla hujanywa miogo. Ujana wa budaga wa kwenu msoma, kasome. Mungu anajadiliana, wanaongea, tumfanye mtu kwa mfano wetu, na kwa mfano wetu Mungu akamfanya mwanadamu, akampa amiliki vitu vyote na vitawale vitu vyote. Wewe ni nani kama sio Mungu? Baba wenzako ni mwambie wewe unijui. Nilikuwa sasa kuambiaga. Mwambie kwa sasa kuambia. Ngoja mwambie hujai kunifuatilia. Mambo yangu hayaeleweki. Mimi ni Mungu. Unaelewa? Huyu hajanielewa. Tufanye wanakaa wanajadili. Usiulize kwa jadili nani? Hayo ndio swali lingine. Tufanye mtu kwa mfano. Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake. Wewe ni nani sasa? Roho kufundisha anasema anaenda kupumzika mno. Anaomba mruhusu aondoke. Amina. Wa miujiza ashaondoka na kombolewa bwana. Amina. Wanapeana zamu. Anasema roho za manabii watii mana. Sasa zile roho za baba baba walikamika baba sio za manabii. Ndio maana wana kanisa, ndio maana unaweza kupiga kelele mpaka majani usinzie. Bami yo bora chimi chimi. Hamna roho. Sasa roho ya manabii ndio maana amekuja roho wa miujiza. Kamaliza miujiza akaja waponyaji. Jamani mimi mtume naondoka. Sasa amekuja wa kufundisha. Natoa wapi umjora? Na yeye